Kufuatia kilio cha wakimbizi cha kukosa chakula katika kambi za Kakuma na Dadaab.
Walianza kutukatia kwanza uji ya watoto, wakakata chumvi ya watoto. Leo hii wanatuambia hakuna mafuta, hakuna ades.
This equivalent for one month when you eat, assume for yourself, you don't have other income somewhere, it's only this.
Waziri wa usalama wa ndani Onesmus Kipchumba Murkomen amedokeza kuwa usalama wa wakimbizi katika kambi za humu nchini umeimarishwa, akibaini kuwa taifa la Kenya limekuwa na changamoto ya chakula na kutosheleza mahitaji mengine ya msingi kwa wakimbizi, ila sasa hilo limetatuliwa.
Some of them out of fear because of the food rationing challenges demonstrated in Kakuma, and we were a bit concerned as a country whether this situation is sustainable, if we are going to see more reduction of food. But I appreciate also the fact that we have now calmed the situation and we have confidence that we can continue supporting the refugees.
Akidokeza kuwa serikali imeleta pendekezo la Shirika Plan litakalojumuisha maoni ya Wakenya na washikadau mbalimbali humu nchini ili kubaini ni vipi wakimbizi watajumuisha katika ajenda za taifa na kuhakikisha kuwa mchango wao kwa taifa unahesabiwa.
We as a country have come up with Shirika Plan. Shirika Plan is a Kenya government proposal which is on the table and which is under public participation, stakeholder engagement, to see how best we can deal with the question of the refugees. We have to think also together to see how best can these refugees be integrated and what can be done to make sure that their contribution to the country is quantified and that they have their necessary certification. As you know, we already have the refugee ID that enables us to identify who are refugees, and we can be able to provide services and account for their presence in the country.
Waziri Murkomen alizungumza haya alipokutana na baadhi ya mabalozi pamoja na mwenyekiti wa shirika la Refugee Donor Group Mark Dillard, ambapo wafadhili hao waliahidi kuendelea kuunga taifa la Kenya mkono ili kuwasaidia wakimbizi eneo hili.
Denmark is an active member and co-chair of the Refugee Donor Group, and we will continue to support this progress of the Shirika Plan.
The Refugee Donor Group is ready to engage with all partners on how to find these kinds of solutions. And to the point of today, we've just heard from Stephen, the Shirika Plan is a crucial part of this approach. Where the Refugee Donor Group is ready to engage on all of this in what we look at as a transformational part of moving forward in the situation we have today.
Isaac Musyoka, Undugu TV.